Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Serikali ya Tanzania imeungana na mataifa mengine duniani zikiwemo baadhi ya nchi za Afrika Mashariki kufunga skuli, mikusanyiko ya kijamii kutokana na maradhi ya korona. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema kuwa serikali imefunga skuli zote kwa siku 30 kuanzia tarehe 17 Machi 2020. Wizara itafanya marekebisho ya ratiba kwa wale wanaotarajiwa kufanya mitihani ya kidato cha sita tarehe 4 Mei 2020 itasogezwa mbele kadri ya matokeo yatakavyojitokeza ili na wao wapate kusoma kwa kipindi kile kile kilichokubalika na ratiba hiyo. Wizara itafanya marekebisho ya ratiba kwa wale wanaotarajiwa kufanya mitihani ya kidato cha sita Mei 4, 2020 itasogezwa mbele kadri ya matokeo yatakavyojitokeza ili na wao wapate kusoma kwa kipindi kile kile kilichokubalika na ratiba hiyo. Pia serikali ya Tanzania imesitisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu kama vile Ligi Kuu ya Tanzania, Ligi Daraja la Pili, Ligi Daraja la Kwanza, pia michezo ya skuli za msingi UMITASHUMTA, michezo ya skuli za sekondari UMISETA pamoja na michezo ya mashirika ya umma. Nchi za Afrika zilizochukua hatua ya kudhibiti virusi vya korona, Tanzania imethibitisha kuwa kisa cha kwanza cha korona pamoja na kuzuia mikusanyiko yote ya watu wengi ikiwemo matamasha ya muziki, mikutano ya hadhara mbalimbali ikiwemo na ya kisiasa. Aidha, Majaliwa amesisitiza kuwa imejiandaa vyema kukabiliana na mlipuko wa COVID-19 nchini Tanzania. Aidha, Majaliwa amesisitiza kuwa nchi imejiandaa vyema kukabiliana na mlipuko wa COVID-19 nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, usisahau kulike, kushare na kucomment channel YouTube yako Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.